Kenya imepokea dozi 21,000 za Lenacapavir, dawa za kuzuia maambukizi ya HIV. Awamu ya kwanza utekelezaji itaanza mapema mwezi Machi, ikilenga kaunti zipatazo 15. Lenacapavir ni sindano ya kujikinga dhidi ya virusi vya HIV kabla ya maambukizi. Helen Aura anatufungulia taarifa zetu za NTV jioni.
Kuwasili kwa dozi 21,000 za sindano ya kujikinga dhidi ya HIV za Lenacapavir kunatarajiwa kupunguza kasi ya maambukizi.
It helps protect a person from getting HIV after exposure. Let me emphasize that this medicine is for those who are HIV negative. It must be stated clearly and strongly emphasized that this medicine is neither a vaccine nor a cure for HIV infection. And therefore, we continue to urge all those on treatment to continue with their lifelong therapy.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, Lenacapavir ni dawa ya kwanza ya PrEP ya sindano. Inatoa kinga ya muda mrefu badala ya tembe za kila siku na njia zingine za muda mfupi. Takriban watu milioni 1.3 nchini Kenya wana virusi vya HIV. Asilimia 41 ya maambukizi mapya hutokea miongoni mwa vijana walio chini ya umri wa miaka 24.
The medicine works by blocking critical stages of the HIV life cycle, preventing the virus from establishing infection in the body. Its greatest advantage is that it is administered only twice a year, offering 6 months of protection per single dose.
Serikali imeweka makadirio ya gharama ya dawa hiyo shilingi 7,800 kwa kila mgonjwa. Hii ina maana kuwa serikali imelipia dawa hii na Wakenya wataipata bila malipo katika vituo vya afya. Awamu ya kwanza ya utekelezaji itaanza mapema mwezi Machi, ikihusisha kaunti 15 ambazo ni Mombasa, Kilifi, Machakos, Nairobi, Kajiado, Nakuru, Uasin Gishu, Kakamega, Busia, Siaya, Kisumu, Migori, Homa Bay, Kisii na Kiambu. Helen Aura, NTV.